Mimi naona tu mimi nishachoka hapa. Mimi naona bora tuelekee tu nyumbani. Maana toka asubuhi tu tunatafuta tunawinda, hakuna chochote tulichokipata zaidi ya uchovu. Mimi naona tuelekee tu nyumbani. Mimi nimeshachoka hapa nilipo.
Suja, hivyo ukisema urudi nyumbani, ni kipi utakachowajibu wazazi? Kwa sababu nyumbani tumeaga tunakuja kuenda ili tupate chochote kitu tupeleke. Wewe unasema urudi nyumbani. Wewe kama unarudi wewe rudi, sisi tutaendelea kuinda.
Mimi naungana na Suja. Kweli tumetafuta tangu asubuhi, tupo msituni. Tunatafuta tujapata chochote kitu. Mimi mwenyewe hapa nilipo nasikia kiu na njaa, hatujala. Turudi nyumbani kwanza, hata kesho tutaingia mzigoni jamani.
Hapana, mimi siungani na maneno yenu, naungana na maneno ya Asu. Ni kweli ni bora tuendelee kutafuta, maana tukienda nyumbani hivi hivi yaani hatuwezi kufanya kitu chochote. Ni bora tuendelee na safari, tukaendelee kutafuta. Au nyewe wenzangu mnaonaje?
Ni sawa Eliza, sisi tutabaki, tutaendelea na kwenda. Wao kama watarudi, warudi nyumbani, chochote kitu tutakachopata sisi tutapeleka.
Sandu.
Jaula.
Sandu.
Jaula.
Enye mizimu, mababa na mabibi, nimekuja hapa kwa ajili ya kumtawadhisha kijana wangu aendelee na utawala. Nikiwa kama mtawala kwa sasa, nimeamua kumwachia mwanangu Mbweze urithi awe mtawala kwa sasa, lakini kulingana na mila na desturi zetu za Kiwino sio vyema kumpatia madaraka nikiwa kama mimi kama ndio mimi. Nimeona kwamba ni vyema kwamba nimlete hapa kwenu ili mumpatie baraka kwa kijana wangu. Sandu. Sandu.
Jaula. Jaula. Mizimu na utawala. Tumemkubali kijana huyu kwenye himaya ya Kiwino.
Sandu. Sandu.
Jaula. Jaula.
Enyi mizimu ya enzi na enzi, ya mabibi na mababu, nimekuja hapa kijana wenu Mbweze. Nimekubali kupokea urithi wa baba yangu kuwa mtawala wa himaya ya Kiwino. Naombeni mnipokee, naombeni baraka zenu.
Yake imekubalika.
Oh, Nasu.
Beadu.
Ama hakika nayo furaha kubwa sana kukutana na binti mrembo kama wewe. Hmm? Kiukweli wewe ni binti shujaa sana hapa kijijini. Vile napenda binti shujaa anajituma, una sifa nyingi sana hapa kijijini. Kuna wakati natamani nikombe vitu nashindwa kwa sababu sipati nafasi ya kuongea na wewe. Hivi leo tumekutana, tafadhali naomba unisikilize ninachokuambia.
Nashukuru sana Adu, na nikupe hongera ya kunisifia. Kuwa shujaa ni wajibu wangu, alafu isitoshe na wewe ni shujaa pia.
Natamani niongee vitu vingi sana kwako, lakini nahisi kama vile hutopata nafasi ya kunisikiliza kwa wakati mwingine. Lakini kiukweli, Nasu, kuna wakati natamani nikwambie wanakupenda.
Kwani
Asu.
Yaani muda wote tunakutafuta wewe, kumbe uko hapa. Yaani tunakutafuta tu wewe umekaa hapa na unasikia tunakuita. Na mtu mwenyewe uliyesimama naye ni Adu.
Hivi umesahau mfalme alisema nini? Alisema yoyote atakayekutwa na mwanaume lazima auawe. Ina maana wewe uyataki maisha yako mema.
Natambua hilo. Lakini mimi kusimama na Adu sio vibaya. Huyu ni mwanaimaya yetu. Alafu isitoshe ni jasiri mwenzetu.
Ah, twende. Twende.
Sando. Sando. Haya, asanteni kwa kuwakumbuka wazee waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo baada ya miaka 5 tunakuwa kuwakumbuka, tunakuja hapa kwa kuwakumbuka na kucheza kwa kudumisha mila zetu za Kiwino. Kuanzia sasa mimi sasa hivi si mtawala katika kijiji chetu cha Kiwino, ambapo nimemtawazisha huyu kijana Mbweze atakuwa mtawala wenu.
Sandu. Sandu. Yaula. Asanteni sana wana himaya ya Kiwino. Kuanzia sasa mimi ndo mtawala wenu mpya. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, na pia naahidi kudumisha mila na desturi zetu ambazo kuwa walizokuwa wakifanya wazazi wetu, mabibi na mababu. Kwa hiyo naombeni tushirikiane juu ya hili. Wana himaya ya kijiji cha Kiwino, nitakuwa mkali pale pindipo mtu atakapovunja mila na desturi ambazo kuwa walizozitii mabibi na mababu zetu. Hivyo basi, mwanakijiji yoyote yule atakayevunja mila na desturi, basi ni adhabu kali itamwajibikia juu yake, na sitakuwa na huruma na mtu yoyote ambaye ataenda kinyume na mila na desturi. Sandu.
Jaula! Sandu! Jaula!
Tabu mwanangu.
Hey, mama.
Nadhani jana hukuwepo kwenye kikao. Kikao cha jana ilikuwa kinazungumzia hivi: kwa mtu yoyote atakayethubutu kufanya mapenzi akiwa bado hajaolewa, hukumu yake ni kubwa sana. Sijui umenielewa mwanangu?
Sawa mama, mbona mimi sijawahi kufanya chochote kile mamangu.
Haitakiwi msichana yoyote kuonekana au kufanya mapenzi kabla hajaolewa, kwa sababu huo ni uchafu uliolaaniwa. Sijui unanielewa mwanangu?
Basi niambie mamangu ili niweze kujua uchafu aina gani.
Mi mama yako utaniacha katika hali gani pindipo mfalme atakapotoa hukumu yake ya kukuchinja? Na mtu yoyote akipewa hukumu kama hiyo anapelekwa huko mzimuni, na mzimu anaenda kunywa damu. Juma, nisikie mwanangu, hivi mimi nitabaki na nani hapa mama?
Sawa mama, basi usilie basi. Siwezi kufanya chochote kibaya mamangu. Kweli usilie mama. Basi mamangu usilie. Sawa mama.